Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Juhudi ambazo zimeweza kuonyeshwa na kiungo mkabaji kunako klabu ya The Young Africans, hapa namzungumzia Tonombe Mukoko, zimeweza kuzaa matunda ambapo kocha wake wa zamani ameweza kumrejesha Kongo. Kivipi kocha huyo wa zamani ameweza kumrejesha Tonombe pale maeneo ya Kongo? Niweze kusitu uweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kufafanulia undani wa taarifa hii nzima. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kiungo mkabaji wa Kongo, hapa namzungumzia yule raia wa DRC Congo Mukoko Tonombe, ameweza kikosi cha taifa lake cha DRC Congo kinachojiandaa na michezo miwili ya kuweza kuwania kucheza fainali za mataifa ya Afrika. Mukoko ameweza kuitwa katika orodha ya wachezaji 44 ambao watachujwa na kupatikana nyota 23 watakaounda kikosi kitakachocheza mechi mbili dhidi ya Gaboni na baadaye wacheze mchezo mwingine dhidi ya Gambia. Awali Mukoko aliwahi kuichezea timu hiyo akiwa na kikosi chake cha zamani cha AS Vita, lakini tangu atue Yanga hakuwahi kuitwa mpaka sasa. Kocha wake wa zamani, hapa namzungumzia yule Florent Ibenge, ameweza kumrudisha tena. Kiungo huyo anakuwa mchezaji wa pili kuitwa katika timu hiyo akitanguliwa na aliyekuwa mshambuliaji wa Yanga Harriet Makambo, ambaye hata hivyo hakufanikiwa kupenya na kuweza kuingia katika orodha ya mwisho. Mtihani mkubwa kwa Mukoko Tonombe ni kupenya katika orodha ya mwisho ya nyota 23, ambapo rekodi inaonyesha asilimia kubwa nafasi kubwa upenya kwa wachezaji wanaocheza nje ya taifa hilo, hasa kutoka pale barani Ulaya. Tangu nyota huyo atue kunako klabu ya Yanga, Mukoko amekuwa katika kiwango bora akiipa utulivu mkubwa timu yake eneo la kiungo la timu hiyo, huku pia akisaidia kufunga akiwa na mabao mawili kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Na tangu nyota huyo atue Yanga, Mukoko hajawahi kukosa mchezo wowote wa ligi, na nafasi hiyo imeweza kumpa ubora mkubwa wa kuweza kuongoza ubora wake katika kumudu majukumu ya ukabaji kwenye safu ya kiungo ya Yanga. Kumbuka Mukoko Tonombe aliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans kunako dirisha kubwa la usajili kwa msimu mpya wa 2020 2021, ambapo nyota huyo aliweza kutokea katika klabu ya AS Vita, yeye pamoja na nyota mwenzake, hapa anamzungumzia yule Speedman, wenyewe wakipenda kumwita Tuisila Kisinda. Na nyota huyu ameweza kuitumikia Yanga kwa mafanikio makubwa, ambapo Yanga hadi hivi sasa imeshaweza kucheza michezo 21 na kibindoni wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 49, na kiungo huyu ameshafungia Yanga mabao mawili huku akiweza kuongoza ile safu ya kiungo, ambapo nafasi anayocheza kwa sasa hivi ni kiungo mkabaji, na juhudi zake zimeweza kuonekana na kocha huyo Florent Ibenge ameweza kuamua kumrejesha tena kunako timu ya taifa ya DRC Congo, lakini ugumu ni katika harakati za kupenya katika zile nafasi za kuingia kunako kikosi cha kwanza cha timu hiyo, ambapo asilimia kubwa ya nyota ambao wanapenya katika nafasi hiyo ni nyota ambao wanacheza kule maeneo ya Ulaya, nikizungumzia ligi kubwa kabisa barani Ulaya, ambapo tunatazama ligi kama EPL, hapa nazungumzia ile English Premier League, kuna La Liga, kuna Bundesliga, pia kuna nchi nyingine ambazo kuna nyota ambao wanatokea pale maeneo ya Kongo wanacheza katika mabara hayo ya Ulaya. Tukisalia kunako kikosi hicho cha The Young Africans, Tuweze kutazama taarifa nyingine ambayo inahusiana na kocha mkuu wa klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Mrundi Cedric Kaze, ambapo kwa upande wake ameweza kuwakingia kifua mabeki wa klabu hiyo ya Da Young Africans. Cedric Kaze, kocha mkuu wa Yanga, amesema kuwa safu yake ya ulinzi ipo imara licha ya kuruhusu mabao kwenye mechi zao za ligi kuu bara ndani ya uwanja, kwani hilo amegundua linasababishwa na wachezaji wa mbele. Safu ya ulinzi ya Yanga inaongozwa na Lamine Moro na Bakari Nondo Mwamnyeto, ambapo wameokota nyavuni jumla ya mabao 11 katika mechi 21 ambazo wameweza kucheza. Mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar waliweza kukusanya mabao mengi ya kufungwa ambayo ni mabao matatu, kwa kuwa awali mechi zote walizofungwa ilikuwa mwendo wa kufungwa bao moja moja, lakini mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar tuliweza kushuhudia sare ya mabao 3-3. Kocha huyo Cedric Kaze amesema kwamba wachezaji wangu sana sana wa mbele wamekuwa wakiruhusu mipira kiurahisi na kushindwa kuizuia mipira hasa tunapokuwa ndani ya uwanja. Makosa yetu huwa yanakuwa hasa kipindi cha kwanza, ule uwezo wa kuzuia mipira kati umekuwa ukipungua, jambo ambalo limekuwa likiwaruhusu wapinzani wetu kupenya kwenye ngome yetu. Hivyo hilo tunalifanyia kazi na tunaamini tutakuwa imara. Alimaliza kwa kusema hivyo kocha huyo mkuu wa klabu ya The Young Africans. Na Yanga kwa sasa ipo nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu bara ikiwa imeweza kukusanya jumla ya pointi 49, na kwa siku ya leo watakuwa wanacheza mchezo wao wa mashindano ya Azam Sports Federation Cup, na wakimaliza hapo safari ni kuelekea pale maeneo ya Tanga kucheza mchezo wao dhidi ya Coastal Union, na mara baada ya kumaliza mchezo huo watatua pale maeneo ya Kilimanjaro kuweza kucheza mchezo wa raundi ya pili na klabu ya Polisi Tanzania, ambapo raundi ya kwanza tuliweza kushuhudia klabu ya Young Africans wakichomoza na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania, na safari hii wanarudi katika mkoa wa Kaskazini kuweza kusaka pointi 6, ambapo watacheza mchezo dhidi ya Coastal Union pamoja na Polisi Tanzania. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hilo utaka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Pia unaweza kushare story zetu pamoja na ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa pamoja na kimataifa. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Hii ni Sport.